Asante sana na karibu tena. Kawaida ni Patrick Wanjala. Asante, karibu kwa lesson ya leo. Somo namba 11 ambalo linazungumzia the return of Christ on earth. Kurudi kwa Yesu Kristo ulimwenguni. Karibu sana, tuende pamoja. Na ningependa kukuambia ya kwamba kawaida huwa nakuuliza na kusihi na kuomba usubscribe hapo na ufinye hiyo kengele ili tuweke pamoja. Asante sana. Somo ni la kurudi kwake Kristo ulimwenguni. Kwa hiyo tuende pamoja. Tunaweza juaje kama Kristo atarudi? Tumesoma Biblia, tumehubiriwa, tumeambiwa mambo mengi ya kumuhusu Kristo. Na tunaona ya kwamba mambo yote ambayo tumefundishwa, mambo ambayo sisi wenyewe tumejisomea katika Biblia, Biblia inaahidi ya kwamba kuna siku Yesu Kristo atarudi. Kwa hivyo mimi naweza uliza swali ya kwamba tunatuaje? Tunaangalia vitabu kama Mathayo 16:27 na Ufunuo 22 mstari wa 12. Mambo haya yote, hizi vitabu zinatuambia na zinatuhakikishia ya kwamba Yesu Kristo atarudi. Mambo mengi tunaona ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe wakati alikuwa anafundisha wanafunzi wake na hata kwenye umati alizungumzia mambo haya ya kwamba wakati itafika atakufa, atasikwa, atafufuka, ataenda mbinguni. Alafu baadaye tena kwa wakati usiojulikana aliahidi ya kwamba ataweza kurudi. Tunaona ya kwamba hata wanafunzi wake baada hata ya Yesu kuenda, tunaona ya kwamba walikuwa wanahubiria watu na wanaahidi ya kwamba Yesu Kristo atarudi. Tunaposoma hata Old Testament, kitabu kutoka katika Agano la Kale, pia tunaona wana manabii wakitabiri mambo haya ya kwamba Kristo atasaliwa, atafika mahali atakufa, atasikwa, aende mbinguni, lakini siku itafika tena ataweza kurudi ulimwenguni mara ya pili. Kwa hivyo vitabu hizi zote tukisoma tunaona ya kwamba zinatupatia hakikisho ya kwamba Kristo atarudi. Lakini kabla hatujaendelea sana, tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu baada ya kuwafundisha mambo haya yote, alikuwa anawafundisha ile kazi alikuja kufanya, na hata aliweza kuambia kwamba wakati itafika mimi nitakufa, nitawawacha nyinyi. Lakini tunaona ya kwamba wakati Yesu alikufa, wanafunzi hawa wenyewe ambayo walikuwa wanaishi, wanashinda na yeye, walikuwa wanafanya kazi, wanatembea na yeye. Kwa hivyo alikuwa amewafundisha na walikuwa wanajua ya kwamba Yesu atakufa. Lakini tunaona ya kwamba tunaposoma vitabu zile zinatuambia ya kwamba Yesu aliweza kukufa. Wakati alisikwa, tunaona hao wanafunzi wakiwa wamehuzunika sana. Asifa hawakuwa wanataka mambo hayo yatendeke. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa amewaambia mambo haya yatafanyika. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walihuzunika sana. Kwa sababu walikuwa wamezoeana na yeye, walikuwa wanapendana na walikuwa sawa wakitembea na yeye kufanya ile kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Lakini tunapoangalia vitabu kadhaa tunaona ya kwamba sasa wakati alikufa, tunaona ya kwamba alifika mahali akafufuka. Saira alifufuka akarudi kwao, walifurahi sana wakimuona. Ndio sasa wakaanza kukumbuka, kumbe vile alikuwa anatuambia mambo haya tulikuwa tunapuuza, tulikuwa tunaona maybe alikuwa anatuambia tu kwa njia ya msaha, kumbe ni mambo ilikuwa ya ukweli. Alituambia atakufa, akakufa, lakini sasa ndiyo huyu tena amerudi, amefufuka. Biblia inasema wakaanza kupata nguvu ya kuamini mambo haya. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na moyo na roho ngumu mpaka wakati aone, ahakikishe kwanza ndiyo aamini. Kwa sababu mafunzo yote Yesu alikuwa amewaambia, ilikuwa amewaambia mafunzo ya kutosha, na ilikuwa ingetosha waamini ya kwamba mambo haya hayana budi kutokea, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa amesema. Lakini mpaka wakati walimuona amefufuka, ndio sasa wakafurahi, wakasema, oh, kumbe ni ukweli, wakaanza kuamini. Lakini sasa tunaona tunaposoma vitabu kama Yohana 16 mstari wa 20 na Yohana 20 mstari wa 20, inatuambia mambo ya kwamba sasa wanafunzi, Yesu alipofufuka sasa akaishi kwao. Aliishi nao kwa siku 40.
Kwa hivyo baada ya siku 40 tunaona ya kwamba sasa Yesu akapaa kwenda mbinguni. Sasa tunaona ya kwamba wakati alipaa kwenda mbinguni hakuacha wasiwasi yeyote katika hawa wanafunzi. Biblia inasema sasa walifurahi sana kwa sababu wakaanza kuona mambo yaliyofanyika mwanzo na sasa hii ambayo inafanyika tena. Yesu alikuwa amewaambia mambo haya yote. Basi wakaanza kufurahi. Hata Biblia inasema wakati walimuona akienda juu waliwachwa na furaha isiyokuwa na kipimo, kwa sababu walikuwa wanajua kumbe mambo haya yote ambayo Yesu alifanya kulingana kutoka huko nyuma vile alikuwa anatufundisha, hayo mambo yote sasa tumehakikisha ya kwamba ni mambo ya ukweli. Ndio wakaanza kuamini. Tunapoangalia kitabu kama Luka 24 mlango mstari wa 51 mpaka 52, alafu kitabu cha Matendo ya Mitume 1:11, tunaona ya kwamba wakati Yesu alipoondoka, vile nimesema, alipoenda kupaa mbinguni. Sasa kurudi kwa Yesu Kristo. Kurudi kwa Yesu Kristo, tunaposoma kitabu kama Marko 13 mstari wa 32, unasema ya kwamba hakuna mwenye mtu yeyote ajuaye siku ya Yesu ya kurudi. Yesu mwenyewe hajui, malaika mbinguni hawajui, ni Mungu peke yake. Kwa hivyo siku ya kurudi kwa Yesu haijulikani. Lakini kuna dalili mingi ambazo sisi Biblia tunapewa kwa Biblia, hakikisho ya kwamba mtakapoona mambo haya basi mjue kurudi kwake kumekaribia. Kitabu kama Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 pia unatupatia hakikisho ile nimesema ya kwamba wakati haijulikani, lakini kuna hakikisho ya kwamba wakati ikifika, ambayo ni wakati inajulikana na Mungu peke yake, Yesu Kristo ataweza kurudi. Na sasa inatakikana tukae tukijua ya kwamba Yesu atarudi. Tunapoangalia kitabu kama Mathayo mlango wa 25 kuanzia tu pale pale kuenda mpaka mstari wa 13, tunaona historia ya the 10 virgins, wanawali 10 ambayo walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya harusi. Lakini tunaona ya kwamba iko na mafunzo mazuri sana. Hata sisi tunaposoma ile mithali hiyo inatuonyesha mambo mengi ambayo ni mzuri sana na ni muhimu kwetu kama Wakristo ambaye wanaongojea kurudi kwa Yesu Kristo. Tunaambiwa ya kwamba hawa wasichana, kuna wasichana watano walikuwa werefu sana, lakini wasichana wengine watano hawakuwa werefu sana. Na hiyo inaashiria nini? Inaonyesha sisi tukiwa Wakristo kuna wengine wanazingatia mambo haya muhimu. Sababu ni hakikisho, vile nimesema, hakikisho ni tosha ya kwamba Kristo yuacha. Isipokuwa hatujui kama ni kesho, kama ni next week, kama ni next month, kama ni next year, haijulikani. Lakini Biblia inatupatia hakikisho ya kwamba Yesu Kristo yuaja. Sasa sisi kama Wakristo, ambayo nimezungumzia mambo ya wana katika maisha mapya ya Kristo, hiyo imepita, ni hakikisho kwamba ikiwa tuko katika familia sasa, mpaka tuwe tayari wakati wowote. Kwa sababu mfano tunapoangalia vitabu zinatupatia ya kwamba sisi lazima tuwe tayari. Hatujui siku, lakini inatakana tukae tukiwa tayari. Kwa sababu Biblia inasema wakati Yesu kurudi itakuwa kama mwizi vile anapokuja kuiba. Na mfano inatolewa ya kwamba kama huyu mwizi anakuja kuiba na mwenye boma hako anakuja wakati amelala. Lakini mfano ni kwamba kama mwenye boma angelijua ya kwamba siku hiyo mwizi atakuja kuiba, basi hangelala. Angekesha the whole night, angeshinda akiongojea hiyo nafasi. Na sasa unajua vile mwizi anaweza kuja akute mwenye boma kama yu macho, hakuna kitu ingeibiwa. Lakini kwa sababu amekuja wakati mwenye boma amelala, basi akapata nafasi ya kuiba mali yake na akaweza kwenda nayo. Tunaambiwa mfano wa the 10 virgins ya kwamba wale wengine werefu wanatupatia sisi changamoto. Kwa hivyo inatakana tujue ya kwamba siku ya Yesu hata kama haijulikani, lakini inatakana tukae ready. Wale wasichana watano ambaye walipepa taa zao zikiwa zinawaka na wakapepa mafuta extra, kwa sababu hawakujua ni lini wasakani ambayo bwana harusi angeingia. Kwa hivyo mafuta yao yalipoisha kwenye taa zao, wale watano wakawa na advantage kwa sababu walikuwa na mafuta extra.
Lakini wale wengine basi walisahau, wakaona hizo mataa sitawaka mpaka wakati Yesu, mpaka wakati bwana harusi atakuja. Lakini kitu ya kushangaza kwamba taa zao zilizima, mafuta ziliisha zikazima kabla bwana harusi kuingia. Lakini wale wengine werevu walikuwa na mafuta, wamepepa mafuta ya ziada, wakaweza kutumia mafuta ya ziada, na hiyo mafuta ya ziada ndio iliwafikisha kwenye sasa nafasi ya bwana harusi kuingia. Na wale wengine watano walipoishiwa na mafuta, tunaona ya kwamba wakaondoka kwenda kutafuta mafuta mengine. Katika hali ya kwenda kutafuta mafuta mengine, basi bwana harusi akaingia kama hawako. Tunaona ya kwamba walikuja wakakuta mambo imeisha, mlango imefungwa, hawakupata nafasi tena ya kuingia. Na hilo funzo nafikiri inakuwa funzo nzuri sana kwetu. Inatuonyesha mambo haya kwa undani na kwa uzuri sana, ya kwamba hata sisi ambayo tuko katika familia, wale watu ambao tumekubaliana na mambo ya Mungu, tumesoma, tumepatishwa, tumeingia katika familia, tunaishi maisha mapya, lakini kuna hatari moja vile vile. Inaonekana ya kwamba wengine hata Yesu akija atakuta wengine hawako tayari. Yesu wengine watakuwa tayari, lakini wengine hawatakuwa tayari. Na kwa hivyo kama hawatakuwa tayari, inamaanisha basi sio wote wataweza kumkaribisha na kumwalika bwana harusi. Katika mfano ule wa 10 virgins, tunaamini ya kwamba bwana harusi katika harusi hiyo ya ule nini ambayo tumeambiwa, tunaamini ya kwamba yule bwana harusi. Kwa hivyo tunaporudisha katika maisha yetu na ile ufalme ambayo tunaongojea, tunamuona sasa bwana harusi akiwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ile wakati ambayo tunaongojea akuje. Sasa saa hii tuangalie vizuri sana, kwa sababu hatujui kama Yesu atakuja kesho. Kwa hivyo tuwe tayari na mafuta ya ziada, kwa sababu tunaweza ngojea mpaka mafuta yetu yazime. Mafuta ya kuzima inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba ile imani yetu ambayo tumeibeba tusijaribu kulegea, kwa sababu tunapolegea, imani yetu inapopungua, basi Yesu atatukuta kwa njia isiyo tayari. Na kama Yesu anaweza kuja akute kama sisi hatuko tayari, basi unaona mambo mengi itatupita na sisi hatutaweza kupata nafasi katika ile nafasi ambayo inatakikana. Kuna wale ambayo Yesu akija sasa, kwa sababu tunaangalia kuja kwake Yesu. Nikiwa na somo lingine hapo nyuma nakumbuka vizuri nikifundisha mambo haya ya kwamba Yesu akija kuna kazi kadhaa ambayo atafanya, na hata leo pia ni vizuri tuangalie akikuja ni nini itafanyika ndio nafasi ifike ya watu kupata nafasi zao katika ufalme. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 2 mstari wa 16 ya kwamba Yesu akija, wale watu wake ambayo wamejua Injili, wawe walikufa wawe watakuwa hai, basi watu wale ambayo wamekufa, Biblia inasema watakuwa raised. Yesu ataweza kuwafufua wale ambao watakuwa wamekufa wakiwa wanajua Injili. Injili nafikiri nimejumuisha hiyo, wale watu ambayo wamesoma neno, wanajua Kristo, wanajua Mungu na wamejifunza mambo yale yale ya Mungu na walikufa. Biblia inasema Yesu ataweza kuwafufua watu wale. Tunapoangalia kitabu kama Zaburi 49 mstari wa 20, tunaona alafu Warumi mlango wa 2 mstari wa 12, nayo unazungumzia watu wale ambao hawajui chochote. Wale watu hawajui chochote, wawe walikufa ama wawe watakuwa hai. Yesu akija, watu hawa hawatahukumiwa. Hawatahukumiwa kwa sababu hata tunapoangalia mambo, kuna sheria ndiyo inahukumu. Hata Biblia inasema pasipo sheria basi hapana hukumu. Kwa sababu hukumu ni ya nini? Hukumu inahukumu ile sheria. Kama wewe ulipewa sheria, ile sheria tu ndio unapewa nayo, unahukumiwa nayo. Ndio unaona Warumi 2:12 inasema wale watu ambao wametenda dhambi pasipo sheria wataangamia pasipo sheria. Lakini wale wametenda within that law, then they shall be charged with the law, ile ambayo walikaidi. Kwa hivyo mambo ni mawili tu, na tunaambiwa ya kwamba basi Yesu sasa akija, wale watu ambayo watakuwa wamekufa pasipo kujua Injili, basi watu wale hawatapata nafasi ya kufufuka tena. Hata na wakati huo tena atakapokuja akute wale ambayo hawajasikia na hawajui Injili na wako hai, watu hawa vile vile tunaona hawawezi kuhukumiwa tena, bali Biblia tunapoangalia tunaona ya kwamba Watu kama hawa wanaweza pata nafasi waishi katika ufalme, ndio waendelee kufundishwa mambo ya Mungu. Lakini wale ambayo watakuwa sawa, the true believers, wale ambao watakuwa wamefufuliwa na wale ambao watakuwa hai, wale ambao watakuwa wamezingatia mambo na wametembea katika njia za utakatifu, wametenda mambo kulingana na mapenzi ya Mungu, na hata kazi zote wamefanya kazi nzuri. Hao watu Biblia inasema watakubalika baada ya hukumu, watakubalika. Na ikiwa watakubalika, basi watapewa miili mipya, miili isiyokufa. Biblia inasema they will be given a immortal life. Watakapopewa maisha miili isiyokufa, then Biblia tena inaendelea mbele kusema they will receive God's nature. Sasa hawatakuwa na miili ya wanadamu, watapewa miili ya asili ya Mungu. Sasa hapo ndio miili hiyo ambayo haitakuwa na uwezo wa kutenda dhambi, miili zao haifi tena, miili zao haitendi dhambi. Sasa miili zao watakuwa kama Mungu, watakuwa kama malaika, they will be in spirit, na wataishi katika ufalme wa Mungu wakiwa na hiyo hiyo hali ambayo watakuwa nayo. Hakuna mahangaiko, hakuna shida, hakuna mateso, watakuwa tuna furaha katika ufalme wao. Okay. Yesu akija, tunaona ya kwamba kuna watu wengine wanajua Injili. Hata sasa hivi vile tunaongea, kuna watu wengi sana wanajua Injili, wamehubiriwa, wamefundishwa, lakini wamekataa kutembea katika njia za utakatifu. Hiyo ni kukataa. Kwa hivyo kama wamekataa ni sawa. Unajua ukienda mahali kufundisha, huwezi lazimisha mtu aamini ama akubali yale mambo ambayo umemfundisha. Lakini wewe unafundisha tu na unamwachia yeye kazi yake ya kufanya uamuzi. Ndio unaona mimi huwa nazingatia ya kwamba maneno haya hayawezi kumfaidi mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kuhubiriwa na hawezi afanye uamuzi. Lakini mtu mzima tunapokufundisha mambo haya, basi tunakuachia, tunakufundisha tu, tunakupatia knowledge tu. Ukishajua basi uamuzi uko na wewe mwenyewe, utafanya uamuzi. Kwa sababu Biblia inasema wale watu ambao wamefundishwa mambo haya, wamehubiriwa neno la Mungu kwa muda, wanajua, lakini wamelikataa completely. Wamekataa kutembea katika njia za utakatifu, wamekataa kutembea katika mapenzi ya Mungu, wamekataa kufanya chote kulingana na mapenzi ya Mungu. Bado wanaendelea na njia zao mbovu. Basi Biblia inasema hata kama walikuwa wanajua neno la Mungu na hawakulitumia kutembea katika njia zao, basi siku ya mwisho Yesu akija, Biblia inasema watakataliwa. Na wakikataliwa basi watafutiliwa mbali, na watu kama hawa ndio wale ambao Biblia inasema wataangamia. Kwa hivyo sio vizuri tuangamie na ukweli huko. Kama ukweli ungekuwa hakuna, basi tungekuwa na excuse. Tungesema ya kwamba ukweli ungekuwa, tungefuatana nao. Lakini ukweli ndio huu huko kila mahali. Ukweli wa Mungu uko, lakini watu wamekataa. Kwa hivyo ujue kama wewe ni mmoja wa wale ambayo mumekataa ukweli wa Mungu, ukae ukijua kwamba Yesu akirudi, basi wewe utaweza kuangamia. Lakini vile nimesema hapo juu ya kwamba wale ambao nao hawana habari, wale hawajasikia, wawe wadogo, wawe watu wazima, wale hawajasikia neno la Kristo, neno la Mungu, basi wale Biblia inasema watapewa nafasi tena waishi katika sehemu ile ya kwanza ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa ya kwamba Wayahudi, tunaamini na tunaona ya kwamba Biblia ilikuwa inazingatia sana mambo ya Wayahudi. Na ni ukweli, hata mimi nakubaliana na Biblia ya kwamba Myahudi ndio ako na nafasi. Lakini although vile nilikuwa katika lesson yangu nyingine nijaribu kuelezea vizuri ya kwamba kuna Wayahudi wa kiasili na kuna Wayahudi wa kiroho. Pia wote wawili wana nafasi katika ufalme. So wewe hata kama sio Myahudi wa kiasili, wewe ni Myahudi ama Myunani, lakini kuna nafasi ambayo itakuingiza katika nyumba ama familia ya Myahudi, na ndiposa ukaweze kupata ile zawadi ambayo Mungu ameahidia watu wake ambao ni Wayahudi. Kwa hivyo Myahudi na Myunani, Biblia inasema wote, kuna wale wataangamia na kuna wale ambayo watapewa nafasi katika ufalme. Hata kama ni Myahudi, hautapewa nafasi ya kwamba ati sababu wewe ni Myahudi upewe nafasi bila kutembea katika njia za utakatifu. Na kama wewe pia ni Myunani na uliweza kutembea na njia mzuri ya kupendeza Mungu, basi Biblia inakuahidi nafasi katika ufalme. Myahudi wa kiasili ako na nafasi, Myunani pia naye ako na nafasi. Kwa hivyo hakuna tofauti. Kitu muhimu ni kwamba sisi wote lazima tuzingatie mambo ya Mungu.
Na tunapozingatia mambo ya Mungu, basi tunaona mambo haya yakikamilika tukiwa salama katika maisha yetu. Nikimalizia nasema hivi. Je, kuna dalili ambayo signs, zile dalili ambazo zinaonyesha kuja kwa Yesu? Ningependa tuangalie vitu mifano kama mbili ama tatu nikimalizia. Kwa sababu kuja kwa Yesu kumehakikishiwa kwa Biblia ya kwamba Yesu atarudi. Kwa hivyo tunataka tuangalie signs, zile vitu ambayo zinatuleta hapo tuamini kabisa ya kwamba Yesu atarudi. Nataka tuangalie sign ama dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza tunaposoma Mathayo 24 mstari wa 37 mpaka 39. Hizo mistari tatu zinatuambia mambo ya sign ya Noa. Sisi wote tunajua dalili za Noa. Noa wakati Mungu alimzungumzia akamwambia, mimi nataka kuharibu dunia. Kwa hivyo zunguka ukiambia watu ya kwamba wakati fulani mimi ninaenda kuangamiza dunia. Kwa hivyo wewe waambie wale ambao watakubaliana na wewe mtengeneze safina. Alafu hiyo safina ndio itawaokoa kulingana na mipangilio yangu. Sababu nitaleta karika na watu wataangamia na ile karika ambayo nitaleta. Biblia inasema Noa alizunguka, alijaribu kufanya juhudi zake zote kuelimisha watu waelewe ya kwamba Mungu anaenda kuharibu, lakini watu hawakumsikiza. Watu walikataa, wakasema hapana, kuna njia mingi za kuhepa hiyo karika ya Mungu. Tutafanya ABC, tutafanya hivi. Wengine wanasema hizi milima zote ndefu, mvua itanyesha mpaka sifunikwe zote, tutapanda huko. Wengine wanasema hata hizi miti, tutapanda kwenye miti, baada ya siku moja mbili maji itaisha, tushuke tena. Lakini ilikuwa mawazo yao kama wanadamu. Hawakujua mpango wa Mungu nao ni tofauti na mipango yao. Ndio unaona ya kwamba Mungu aliweza kuharibu kwa sababu hawa watu waliharibika, kwa sababu hawalikataa kumsikiza Noa ili ambayo mambo yote Mungu alikuwa amemzungumzia. Wangemsikia basi wangeokolewa, lakini kwa sababu hawakumsikiza ikawa the way it was. Dalili ya pili tunaona ya kwamba kitabu kama Marko 13:28 mpaka 30, kitabu ya Ezekiel 37:21 mpaka 22. Tunaona mambo haya inazungumzia nyumba ya wana wa Israeli, sababu kuna dalili mingi na ahadi Mungu mwenyewe akiwa Mungu Mwenyezi alipeana. Wakati alitawanya wana wa Israeli, kuna wakati alisema ya kwamba hata kama nimetawanya wana wangu, nimewaondoa kwenye taifa lao, lakini mwisho haitafika kabla sijarudisha wana wangu tena. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo, Mungu mwenyewe aliahidi. Na saa hii dalili vile tunaona dalili mingi inaonyesha kwamba wana wa Israeli wameanza kurudi katika nchi yao. Sasa taifa lilikuwa hakuna, saa hii taifa liko. Taifa lilikuwa, hata kama lilifika mahali likawa taifa liko, basi lilikuwa linamilikiwa na watu wengine, sio wana Israeli, kama Wapalestina na watu wengine. Lakini saa hii tunaona ya kwamba Waisraeli sasa wameanza kuingia, wanamiliki taifa lao. Kwa hivyo hii ni dalili tosha ya kwamba sasa kulingana na Mungu vile alisema ya kwamba nitakaposanya watu wangu niwarudishe kwenye taifa lao, basi walimiliki upya, itakuwa nafasi ya mwisho. Kwa hivyo dalili kama hiyo tunapoiangalia tunaiona ya kwamba na inatupatia hakikisho ya kwamba hii mambo vile inaendelea, basi kukuja kwa Yesu kumekaribia. Mwisho kabisa, mfano wa ile ndoto ambayo nilizungumzia wakati nilikuwa nazungumzia mambo ya ufalme wa Mungu, kuna kitu nilitaja kuhusu ndoto ya mfalme Nebukadneza. Danieli mlango wa 2 mstari wa 44, hiyo peke yake sitasoma mingi na hata utasoma kwa sababu ya muda, lakini inatuonyesha ya kwamba vile tulikuwa tunaangalia lesson hiyo ingine ya ufalme, tuliona ya kwamba ile image, ile sanamu ya ile Nebukadneza aliona ya kwamba saa hii tunaishi katika sehemu ya chini kabisa ambayo ni mikuu, inaashiria chuma imechanganya na udongo. Kwa hivyo pale pale ndio tuko saa hii, nyakati za mwisho. Na Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza aliona mawe ikikuja ikonge. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunatarajia saa hii ni ile mawe kukuja ikonge hii sanamu ya Nebukadneza, alafu ikishaanguka basi ufalme wake utakuwa established. Ufalme wa dunia wote utaweza kuondoka na ufalme mpya wa Yesu Kristo utakuwa established. Kwa sababu tuliona ya kwamba ile mawe ya kukuja kukonga sanamu, tuliona ya kwamba hiyo mawe ni Yesu Kristo. Na sasa kama saa hii tuko pale chini, basi wakati wowote tunatarajia hiyo mawe kukonga ufalme wa dunia, alafu Yesu naye, kwa sababu mawe Itakuwa kubwa mpaka imiliki na itoshee dunia mzima. Ilikuwa inaonyesha ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja atamaliza ufalme zote za ulimwengu, alafu ataweza kuweka ufalme wake moja tu dunia nzima. Ufalme wa Yesu Kristo ndio tunangojea. Kwa hivyo wakati ikifika, tunaona ya kwamba Yesu Kristo anakuja kumaliza falme zote za ulimwengu, alafu yeye mwenyewe akiwa Kristo ataweka ufalme moja ambaye yeye mwenyewe atakuwa mfalme, na ufalme ule ule ndio sisi pia tunataka nafasi pale pale tunapoendelea tuishi vizuri, tunapomuongojea kurudi kwake, akuje kama pato tuko imara, tunatembea katika njia zake za utakatifu, basi tunaona ya kwamba Yesu akija, sisi tunapata nafasi katika ufalme wake, na tunatarajia ya kwamba akikuja tupate nafasi, basi tutaishi kwake katika ufalme milele na milele. Tumaini letu ni ile moja ya kwamba Yesu akija tupewe nafasi katika ufalme wake. Asanteni sana.